Watoto wao wanafungua picha za aibu kwenye simu zao, simu zao. Ona bwana yule amevunja vunja laini ya mkewe kwa sababu ya mapenzi, usaliti. Wengi wanatumia simu kwa matumizi yasiyofaa, yasiyofaa. Hii ndio simu, hii ndio simu. Nana. Kuna matapeli wengi leo, nao wanatumia simu, simu. Eti kuna biashara nzuri, eti kuna madini safi, eti kuna vinyago. Kwa kutumia simu wamewatapeli.
Hapana, kwani wewe yani mimi nikiongea na simu wewe ndo nani unajisikia nani unajionaje?
Mimi ni mwanaume.
Unafikiri labda mimi malaya sana au unanionaje mimi?
Sina maana hiyo bwana, hata mimi nina moyo Vai. Wewe unafikiri mimi napenda?
Bwana nishachoka bwana. Wewe una miuvu ya ajabu ajabu.
Sio kwa mimi
Wewe ndugu zangu wote unawajua? Binamu zangu unawajua?
sio kama nawajua.
Kwani mimi kuongea na simu kitu gani?
Vai, mimi ni mpenzi wako. Unapokuwa na mimi ndani, jaribu kuniheshimu.
Sawa, pamoja na hayo, mimi nimeongea na simu. Wewe kila simu unaongea nayo unataka uijue.
Sasa hata kama sitaki kujua, lakini kila saa simu message, kupigiwa simu, sijui ni nani. Una wanaume wangapi Vai wewe? So fresh, hata mimi na moyo bwana, naumia.
Ah, bwana nishachoka bwana.
So kwa nisikwambie? Uko na mimi hapo ndani Vai, una chat na simu, kupigiwa simu.
Nimechoka Edu. Kwani uniamini tatizo lako wewe?
Wewe ni mpenzi wangu Vai, nielewe mama. Au Vai, kisa unajua mimi nakupenda.
Ah, bwana nenda bwana, ushanichosha mimi bwana.
Mbona nifukuza kwako? Mbona nikomoe hivyo mwanamke?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Umechoka?
Bwana nenda, nimechoka.
Vai. Yaani hamna shida. Mimi naenda nyumbani.
Kwani kitu gani bwana? Eh? Yaani mtu akiongea na simu, oh, huyo nani? Huyo nani? Kila mtu anataka umjue wewe. Utajua ngapi?
Yaani kijana anakaa kama teja hivi.
Ni kimwanafunzi cha shule nini hicho?
Sielewi mwanafunzi Magufuli sana mfunga.
Ndio vina, yaani unajua siku hizi vijana wanapenda sana kutembea na wanafunzi, unakuta anamsumbua akili nyingi, unajua wale bado na akili za kitoto.
Sasa kijana anakuwa teja kiasi kile. Ah, sasa haya mapenzi gani? Hapo kuna raha mapenzi hapo.
Wanafunzi wa chuo awe baba awe mtu mzima, mradi ni mwanafunzi, tabia zao hizo.
Kijana afanye kazi afanye nini kama teja hivi.
Pia mimi kipindi kile unamchika mwenzako.
Kwa wapi?
Mbua.
Kwa hiyo mimi kwa zoba vile? Ah. Usimtibue wewe.
Sio usinijue. Kumbe mimi nilifanya makosa eh? Ah. Unatafuta na kumbe unamchika mdogo wako anaposumbuliwa, alafu mimi nimekubali mara Mbeya.
Sasa makasirika nini? Labda kama ana swaga.
Nyie wanaume hamnaga iana nyie.
Ana swaga wewe.
Penda.
Hebu ngoja. Eh, niambie.
Kwa nini mimi maragi ya Mbeya sio?
Wewe mind.
Ha? Wewe unaona ni kitu cha kufurahi hicho? Si ndio? Hamna shida.
Wewe mind.
Ah, nimefurahi.
Ah.
Sawa, nishajua.
Mbona wakazia?
Ah ah.
Eh.
Nyie ndio mnaga kitu kizuri nyie. Mtu akikuzungusha unalalamika, akikubali haraka unalalamika. Sawa.
Eh, isha.
Yaani umeshakusoma wewe. Haya, wapi tena unaenda? Naomba ongelea hapa hapa. Kwani hapa hamna network?
Ai, simu muhimu kidogo kidogo.
Nimekuchora tu simu ya kwanza umeenda kuongelea kule. Naomba ongelea hapa.
Simu muhimu, usisubiri kidogo na wewe.
Sasa ile nimekuchora tu umeenda kule.
Subiri kidogo.
Ongelea hapa. Kwani hapa hamna network hapa?
Ngoja nisikize.
Ongelea hapa bana, acha utani Lenadi.
Halo.
Nifanya chizi eh? Ila kuna machizi zaidi yako.
Acha kuzingua basi. Haya, poa, niangalie.
Kilichokushinda kuongelea hapa nini?
Ah, tuachane hizo, twenzetu.
Twende wapi? Au umechukia nilivyokuambia hivyo?
Niko free kabisa, pata zetu.
Eh, makubwa.
Twenzetu. Hapa hapa tufurahi. Mimi sinakujua wewe. Hivi utakuua lakini.
Naanza kufa wewe.
Simu, simu. Wazazi wanalalamika, watoto wao wanafungua picha za aibu kwenye simu zao, simu zao. Ona bwana yule amevunja vunja laini ya mkewe kwa sababu ya mapenzi, usaliti. Wengi wanatumia simu kwa matumizi yasiyofaa, yasiyofaa. Hii ndio simu, hii ndio simu. Nana. Kuna matapeli wengi leo, nao wanatumia simu, simu. Eti kuna biashara nzuri, eti kuna madini safi, eti kuna vinyago kwa kutumia simu. Wamewatapeli, wamama wamelia, wababa wamelia, wala hawakuwaona sura zao, walitumia simu. Wengine wanapiga simu eti umeshinda milioni 100, tuma hela ya vocha. Wameibiwa, hayo yote yameletwa na simu, simu. Hii ndio simu, simu ya kiganjani. Hii ndio
Shem. Shem.
Shemeji yangu. Karibu, karibu shemeji.
Mambo.
Salama kabisa shemeji, karibu.
Mbona mawazo hivyo?
Hamna shemeji, kawaida tu.
Kawaida nakusalimia mara mbili mara tatu usikii.
Mambo vipi? Salama. Karibu kaka.
Shem, uko poa?
Ah, niko poa shemeji yangu. Namshukuru Mungu tu.
Hiyo poa yako naiogopa hiyo. Nakusalimia mara tatu hivyo.
Ah, nilikuwa mbali yani kichwa changu kinasi sasa hivi shemeji. Samahani sana shemeji yangu.
Punguza mawazo bwana.
Bado endelea mambo yako yale.
Mambo gani tena kaka?
Wewe shemeji yako wenyewe ameingia ndani hapa. Amekusalimia hata hujielewi. Mimi tangu jana nakuhubiria na kuelezea. Wewe mdogo vipi?
Yaani kaka ni kwamba tu nini? Yaani ni kwamba ufahamu tu yani kakaangu.
Sasa sijui nini. Haya mimi siyajui haya.
Bibi, naacha kumwambia mwenzako maneno makali hivyo.
Si maneno. Huyu ungemwona hali alionayo sasa hivi umemkuta hivi afadhali. Anayemwaza wala hata mwazi. Mpaka nawaza tu nawaza tangu jana mpaka leo nawaza kupata shilingi ngapi? Acha mambo kijinga bwana. Hebu simu yako.
Sasa simu yangu kaka ya kazi gani sasa?
Wewe leta.
Shem. Punguza mawazo. Unasikia?
Ni shemeji yangu.
Punguza mawazo kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Yule unaomtengeneza hapo, utakuja kukusumbua sana. Ni kweli. Punguza mawazo kabisa.
Hebu chukua. Leta dola 2 ya vocha.
Na mimi moja eh?
Wewe unajua una vocha.
Sasa ningekusumbua baadaye hapo ungeweza kunilaumu. Lakini bibi ana tabia mbaya.
Kwa nini?
Yeye mwenzako na matatizo bado msaidie, yeye ndo unazidi kumpa maneno makali.
Sasa bila kumkomaza roho atakomaa huyo. Wewe si unamuona alivyo mwenyewe. Ungejua pesa tunaweza poteza kwa huyu mtoto hapa usingeongea.
Kupenda lakini nako shida hiyo ujue.
Ai. Hebu jaribu kwangu.
Ndio utakuwa anacheza na akili yangu mshenzi. Kule hivyo hivyo sasa hivi subiri.
Hello. Hey, habari. Naongea na rafiki yake Edu. Uko wapi kwa sasa? Ah, nilikuwa nataka tuje tuzungumze tu masuala yako wewe na Edu na kidogo naona hajakaa sawa.
Tujue namna ya kuyamaliza. Ah, Kijenge. Sehemu gani? Wapi? Ah, okay. Basi sawa, nikifika hapo nitakwambia. Ah, nashukuru. Ah, asante.
Ulikuwa unaongea na?
Wewe simu yangu na majina 200 na ngapi? Wewe leo ungeona unaweza kumjua sasa.
Ulikuwa unaongea mtu ambaye mfahamu.
Kaka.
Yaisha.
Yaani maduka ya jirani yote hapa yamefunga. Sasa sijui wakati unarudi utapitia kwenye maduka.
Pole.
Umefungwa fungwa kwa shemeji yangu.
Usijali. Lakini huko uzembe wake huyo ananuaga huko anakuja nazo, siwezi kuja kumsumbua mwenzako.
Huko mtaani kwetu. Ah, sijali.
Lakini utakumbuka. Wewe ushanitibuni njiani pale baba mtia kelele.
Umezidi. Ai, jamani.
Hello? Ndio bosi. Ah, basi ngoja nije mara moja nikuelekeza. Dakika chache nafika. Haya, asante.
Ehe.
Basi. Bosi kanipigia simu mara moja hapa.
Wewe unatuacha tena.
Haya, nakuja sasa hivi.
Bibi, una muda kukaa na mimi hata kidogo. Yaani sasa hivi mwingine tena unatuacha. Kule hivyo hivyo. Ah.
Tutakaa bwana.
Sikiliza, kabla hujaondoka. Kuna issue nataka tuongee.
Subiri.
Tuongee tu hapo nje.
Taki basi.
Sasa uache simu, hata hujaniachia nani hela.
Kwa hiyo simu ndio hela utauza hii?
Ah ah, wewe unakumbuka sasa ile nimekuomba hela lini? Acha simu. Maliza tuongee.
Kwenda kukimbia.
Haya shemu wangu.
Unajua nilikuwa natakaje? Nataka umruhusu Shemu akanifundisha kuendesha gari.
Huyu na mawazo yake ataendesha gari vipi?
Atanifundisha bwana, mimi nitaongea naye. Na wewe kila siku uko busy.
Hebu muulize kwanza kama ana nafasi, kama ana masomo jioni hivyo vipi.
Sikiliza. Toa line, badilisha. Toa line yako, badilisha kwenye simu ya huyo, nitaenda kwenye vitu zangu. Chapu badilisha simu, kuna kitu kinaendelea hapa.
Sasa mimi nitakaje line yake kwenye simu yangu shemeji alafu?
Wewe fanya hivyo, mimi nakwambia kuna kitu kinaendelea, nitakwambia.
Kitu gani sasa kwenye simu?
Badilisha, nitakupa maelezo, utanishtukie. Wewe badilisha.
Sasa akipiga simu.
Badilisha, mimi namjua huko nje ujinga. Anaweza. Kwa sababu siku nyingine wewe unakunywa, unalewa, mimi naendesha.
Kwa hiyo ushaangusha gari nikalewa.
Ah ah. Wewe nifundishe tu bwana.
Haya basi, haya haya haya.
Natuacha mwenyewe.
Ah, usijali shemeji yangu. Usijali.
Basi. Wewe makini.
Alafu sawa. Edi. Tumeongea na Shimo hapo nje, tutaenda wote na nie.
Hayupo.
Ah, kule chini. Ah, okay, hamna shida.
Huyo hayupo hapa.
Haya, bye.
Shemeji, sasa mimi nimebadilisha line. Nikipigiwa simu na watu wa
Chungulia kama ameondoka, chungulia kama ameondoka pale kwa
shemeji, naomba tu ngoja tuwekane tu wazi.
Sasa Shimo, sikiliza, kuna mchezo ambao unaendelea.
Mchezo gani?
Wewe ulivyotumwa dukani wewe kununua vocha. Sawa? Ametoka nje anaongea na simu. Na kabla ya hapo sasa kule tulipotokea. Kila saa simu inaingia. Sawa? Kila saa naenda kuongea na simu. Afu ongeni tulipokaa hapo naenda kuongelea huko. Alafu sasa wewe ulivyoenda kununua vocha. Hapo kwenye simu yako kama vile akabadili namba hapo. Na kuambia Shimo sikilize, alafu tulikotokea mimi na yeye.
Sasa kwenye simu yangu anachukua namba za nani?
Nisikilize za huyo Vai.
Sasa anachotafuta nini kwenye simu yangu kakaangu huyu?
Ndio unielewe. Chukua namba huyo piga. Chukua simu yako piga namba ya nani wako Vai.
Vai.
Yeah.
Sasa nimpigie Vai kwenye
Wewe mpigie alafu nisikilize mimi. Kimpigia muulize uko wapi. Tena mwambie hivi. Umesema uko wapi vile?
nimuulize hivyo.
Muulize. Wewe tuchezea akili wewe.
Halo. Umesema uko wapi? Ah, okay sawa. Shem.
Niko wapi?
Ameniambia ipo Kijenge nyumbani kwake.
Sasa basi. Zima hiyo simu.
Hii ya kwangu.
Ndio.
Ah, shemeji yangu unanipitisha wapi shem?
Ah, we zima simu, zima simu nakwambia kuna kamchezo kanachezwa hapa wewe hujakajua.
Shemu unanipitisha wapi?
Zima simu. Alafu sasa twende Kijenge kwa Vai.
Sasa niende na simu niache simu.
Beba simu twende tena chapu, mimi hata sina muda wa kubadilisha nguo, twende zetu chapu. Twende Kijenge kwa Vai, tusipoteze muda hata nguo sibadilishi. Chapu.
Shemeji yangu.
Tunamchezea mchezo mshenzi na tuzunguke. Hajatujua.
Simu we. Simu ya kiganjani. Hii ndiyo simu, simu, simu.
Simu na ina hela.
Wazazi wanalalamika, watoto wao wanafungua picha za aibu kwenye simu zao, simu zao. Ona bwana yule amevunja vunja laini ya mkewe kwa sababu ya mapenzi.
Hello. Wewe niko hapa kwenye njia ya panda nikuelekeza hapa. Mimi rafiki yake Edu, hii simu yangu kidogo kwa imeisha vocha, nimeamua kupigia na nyingine. Sasa niko hapa kwenye njia panda hii ndio nielekeza. Na kibanda sawa. Na geti jekundu. Ah, hii ya magharibi sio? Ah, basi sawa.
Simu we. Simu ya kiganjani. Hii ndiyo simu, simu, simu.
Umesikia bana? Ndio bana nakwambia. Yule mtoto wacha naye tu. Eh? Kwa sababu hakufai, hana haja ya kuwa na wewe.
Shemeji, ni ngumu, mimi Edu nampenda sana.
Sasa unampenda vipi? Wewe unampenda lakini sasa hivi hapa nyumbani sasa hivi mwacha na msichana mwingine.
Shemeji, unataka kuniambia ni ukweli?
Ah. Nyumbani nimwacha na msichana mwingine.
Amenitumia message.
Hata aibu tena mwanamke mwingine, una haya.
Kaka endelea, endelea. Mimi na mwanamke mwingine.
Ehe, endelea kusema umbea wako.
Mwanamke gani nilionaye kaka mimi? Na shemeji yangu na mwanamke wangu. Unaniponda kwa mpenzi wangu mimi kaka?
Mwanaume mzima mbea kama mwanamke.
Edu, samahani. Wewe huyu nani yako?
Na ni mkono usikii namuita nani? Usikii namuita nani?
Vai, sikiliza. Huyu mshenzi huyu asikudanganye chochote. Yaani ni mnafiki ndio mgombanishi mkubwa wa wewe na mpenzi wako. Ndio nakwambia hivyo.
Lakini Edu wewe mwenyewe umenitumia message umeniambia unitaki tena. Message hii hapa.
Message gani? Ipi?
Hii hapa, hii hapa angalia.
Sio Edu Vai.
Message ipi nimekuandikia upumbavu unanionyesha? Message gani nimekuandikia mimi?
Nisikilize, sio Edu. Hajatuma Edu.
Mjinga tu.
Edu hajatuma, nakwambia mchezo mzima kaufanya huyu. Sikiliza. Huyu Edu nakumbuka sasa alivyotumwa vocha. Nakwambia hivi amechukua namba za Vai. Sawa eh? Ameongea na simu nje namsikia mimi. Anaongea na huyu hapa.
Ndo chiki anakuja kunisema nyumbani, mimi mnawaza wasichana siwezi kusoma. Wewe unakuja kufanya nini?
Hapo mshenzi. Angalia simu yako.
Hivi kaka unanifanyia mimi hivi?
Angalia simu yako. Unajifanya mjanja kati hata una akili. Laini nimekubadilishia wewe, tumekuchezea mchezo afu unajilea unajua kutuzunguka wewe. Utashindana na sisi. Dume zima unakaa kuja kumzunguka ndugu yako una taibu.
Wewe unajua kutafuta hela sana kaka.
Mkubwa nione.
Nachukulia mwanamke wangu Vai.
Yaani
Yaani afadhali sijui ungemzunguka nani lakini sio mimi kama mdogo wako kaka.
eti amekuacha na mwanaume mwingine na mwanamke mwingine nyumbani.
Eh? Mwanamke gani ameniachana mimi nyumbani? Shemeji yangu labda unasema mimi au unafikiri shemeji yangu labda na shemeji yangu?
Nikwambie ndugu yangu, sikiliza mama. Usio kugombana mwanaume wako kwa ajili ya huyu takataka, sawa eh? Huu ni mnafiki, huu ni mgombanishi, anakuzingua ili atembee na wewe ili ugombane mwanaume wako, sawa?
Kaka nashukuru. Hamna noma poa.
Yaani hata kuanzia leo usinijue.
Simu we. Simu ya kiganjani. Hii ndiyo simu, simu, simu.
Wanalalamika watoto wao wanafungua picha za aibu kwenye simu zao, simu zao. Ona bwana yule amevunja vunja laini ya mkewe kwa sababu ya mapenzi, usaliti. Wengi wanatumia simu kwa matumizi.